Thirikari ya Ruto ĩgatiga rĩ kũnyita andũ mĩgwate?
Hata ni heri hii kwa buti wanapotana eh.
Ngwĩciria nĩ wona video ĩyo, rĩu thikĩrĩria PS wa security wĩtagwo Raymond Omoro ũnjĩre kana kĩongo gĩake gĩ sawa.
So the point of the matter is that there are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. And if there is anyone, of course, the law is clear and the processes are very clear. Anyone who is missing, I think it's important that they must be reported as missing persons. When you say someone is abducted, it's important to indicate who abducted, and we will be able to follow through. As it is, the cases that I would call them purported abduction, people sleeping or locking themselves in their bedrooms, and then they go out there.
Kũringana na Raymond Omoro, andũ nĩo marenyita mĩgwate magacoka makehingĩra bedroom-inĩ ciao. Cũthĩrĩria video ĩno ya Lichuma anyitirwo nĩ borithi agĩcoka gũthiĩ gũteo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta hau nja. Ũnjĩre kana onake arehingĩrĩte bedroom yake.
We want to pray, great Father, that you will touch him with your healing hand. The doctors treat, but you are the one who heals. So Lord, we lift him to your throne of grace and pray for healing. Heal him completely so that he can recover his mental status and perhaps recall what he went through. He's not alone, great Father. There are
Ũcio nĩ Maraga rĩrĩa aracereire Davis Lichuma thibitarĩ. Cũthĩrĩria mũkenya ũngĩ onake akĩnyitwo mĩgwate nĩ borithi.
Mapambano, mapambano, bado mapambano, vijana msilale,
Force, excessive force.
Vijana msilale, bado mapambano. Ah, all this vijana msilale, lale lale, vijana msilale.
Onake Kenyatta Junior no aranyitĩtwo mĩgwate nĩ borithi na aroiga nĩ bahati na mũnyaka mũnene gũkorwo arekereirio e muoyo.
So why you demonstrating about the PS of Interior, Raymond Omolo?
Because of his narratives, which he narrated that people abducted themselves.
Yes.
He's a man.
So who abducted you?
The people who do abduct people.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yeah, the goons. Even they are not police people. They are not policemen. They are just goons. And what they do to people, that's bullshit. My throat is not good. My system, esophagus, is not working well because when I swallow anything, it's so hot in my body. That's why I'm really crazy. And I'm going to be crazy with this government so much and very badly.
So what do you want to happen to PS Raymond Omolo?
To resign and then be taken, apologize.
Yes.
And then be taken to a mental hospital because he is not mentally fit to be in that office.
Okay.
Right. That's it. And then even Ruto be taken to mental hospital because he's not okay also.
Onake Waigũrũ nĩ mũnogu na aroiga abduction ciathiĩ na mbere ahota gũtiga gũsapoti thirikari.
Maneno ya abductions. Na president mwenyewe aliongea akasema hii nchi hiyo maneno ifanye nini? Iishe. Mimi nataka kuongea kwa hao ambao wanahusika na kuangalia sekta ya security. IPOA, tafadhalini do your job, kwa sababu mnafanya kazi yetu iwe ngumu sana kutetea serikali. Kama hiyo ndio itakuwa kila siku ni news ikifanyika. As an independent policing authority, please do your job. Wafanye kazi wasifanye? Wafanye, kwa sababu they have all the tools necessary. Ndio watu wawache kusema ni serikali, kwa sababu kuna wale wanataka kufanya siasa na hiyo maneno. Sasa waanze kutuingiza hapo kwa hiyo maneno. Hiyo sio maneno ya serikali hii.
Sisi hatuko huyo upande, na mimi nimesema kama mama, hakuna siku I can be on the side of abductions. I can never be, si ndio? Na hakuna mtu anaweza kuwa hiyo upande. Kwa hivyo kama kuna wale wanavunja sheria, IPOA it should take their responsibility seriously and do the work that they need to do, si ndio? Ndio hao watu wenye wanazunguka huku wakiimba wimbo wasifanye hiyo iwe siasa, waanze kusema ati sisi wote anga tumefanya nini. Mtu mmoja akikosea ni huyo mmoja amekosea.
Nake Gachagua nĩorĩtie international community ĩcokie Ruto igoti-inĩ rĩa ICC tondũ nĩekũnina Kenya na abduction.
William Ruto aliapa before the international community that abductions will not happen again na aka apologize. So what is the need wewe unajifanya you are compensating victims of abduction and extrajudicial killing when the same abductions are going on? Hii maneno ya abductions, tukiendelea uchaguzi tunaona imeendelea. We are calling upon the international community to put William Ruto on notice. He has become excessive on violation of human rights. Ile maneno tumeona vijana wametekwa nyara, wameteswa, walipatikana kwa gari ya polisi, wamepatikana wametupwa kwa mtaro. They have been tortured and the last time they were seen they were in police hands. So ile squad ya 101 police officers ilikuwa nafanya abductions and extrajudicial killings has been reactivated. Na pia mi naambiwa hawa watu wakina Murkomen wanapanga kuleta fujo Olkalou, na watu ya Olkalou wanangoja hawa. It will not happen. Hii maneno ya kutisha raia na kutisha wananchi lazima ifike mwisho. So we want to tell our people that abductions are back. They are abducting young Gen Zs who are in one-term movement. They are also abducting journalists, na nimezungumza kwa press conference. We want to tell William Ruto that even if you abduct the people of Kenyan, the Kenyan people, your fortunes cannot change. Mambo yako imeharibika irreversibly. Lazima uende nyumbani. And the sooner you accept that your time is up, the better for you. No amount of abductions and extrajudicial killing can bring back the favor you had with the people of Kenya. Wewe ulikuwa na favor kubwa sana kwa watu ya Kenya, ukaharibu mwenyewe, ukageuka wa Kenya, ukapora mali yao, ukateka watoto nyara.
Thutha wa kwĩrorera video icio ciothe, ũrona tarĩ ũkoretwo akĩnyita Kenya mĩgwate na akoretwo akĩmanyita nĩkĩ? Ruto nĩ abatiĩ kuoerwo ikinya nĩ international community? Nyandĩkĩra thĩinĩ wa comments no subscribe.